One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, tukiangalia blaza, umesema kwamba gharama kubwa ni kupungua, ndio kitu ambacho kimekukosi sana. Labda ni uhakika ile mtu akioa huwaga anapungua au vipi? Maana tunasema umesema kwamba umepungua sana. Labda ni kitu gani ambacho kinasababishaga mtu akioa huwa anapungua?
Vitu ambavyo sababisha mtu akiwa amepungua ni changamoto kwanza anazokutana nazo. Mfano, alikuwa na budget fulani saa, alafu akipiga budget vizuri, sasa kupangilia mambo jinsi anatakiwa yawe, kwa kuta pesa ambazo alikuwa akiandaa zimefanyaje, zimeisha labda zimepungua.
Imepungua.
Sasa inasababisha nipate nafasi mimi ya kufikiria sana wapi nitapata pesa zingine kuziba pengo ili haya mambo yaende kama jinsi yalivyo.
Yeah, labda umesema kwamba gharama kubwa ambayo umetumia ni kupungua pia, au sio bwana? Labda tukiangalia hapo umependeza sana tukiongelea masuala ya nguo, au sio? Labda tuende na gharama za nguo kwanza ambayo umetupia leo siku ya leo, au sio?
Kwa upande wangu mimi, upande wa mke wangu,
Upande wako kwanza, mke wako atajibu mwenyewe, au sio?
Amia kama ya kawaida sana,
Yeah, kama shilingi ngapi?
kwa sababu haraka haraka ni kama 20 tu.
20,000.
Yeah.
Hela ipo bwana.
Hapana.
Labda tuende kwa upande wa mke wako pia, ni mwanamke mzuri sana, tunaweza kumuona ile kinoma sana, kwa sababu tukiangalia yeye mwenyewe amependeza sana. Labda umemtolea wapi huyu brother?
Oja nimemtolea kwao.
Umemtoa wapi?
Kwao.
Kijiji gani labda?
Kumbe kijiji Etrwa.
Etro.
Yeah.
Mtoto wa Etro huyo.
Yeah.
Mtoto wa Etro huyo.
Kabisa.
Basi tukapiga naye story moja mbili tatu, au sio bwana? Ya bwana, bado niko zangu hapa hapa nazidi kupiga story na niko upande wa Shem, au sio bwana? Shem, mambo vipi?
Sana.
Mishe zipoje? Tunaona Shem umeweza kupendeza sana ile kinoma sana. Labda alafu tunaona furaha ni kubwa sana labda.
Asante.
Labda kwa upande wako sasa unajisikiaje basi kwa siku ya leo kuwa umetoka nje?
Furaha.
Labda Sheme, tuende kwenye upande wa kupendeza sasa, tunaona umeweza kupendeza wewe sana, labda ni gharama ya shilingi ngapi ambayo imetumika siku ya leo?
Kiukweli mimi gharama siwezi nikafahamu.
Naam.
Nishirikishe. Kwenye gharama mimi sifahamu.
Shilingi labda nani ndiye anaweza katuelewesha vizuri kuhusiana na gharama hapo?
Mume wangu.
Bwana, bado niko zangu hapa hapa, nitazidi kuzunguka sana na nitazidi kupiga mastori sana. Na ama tena upande wa blaza. Blaza amesema kwamba upande wa gharama tuzungumzie na wewe pia. Labda wewe ndio unafahamu gharama. Labda ni gharama shilingi ngapi blaza?
Yaani kuanza chini hadi juu imefika 800,000.
Laki ngapi?
800,000.
Hela ipo blaza.
Wapi kaka? Na ndio sababu nimepungua hivi kaka.
Umepungua. Umeweza kutisha sana. Labda nikupe hongera zako blaza.
Asante sana.
Ngoja kwa tena tuame upande wa Sheme bwana, maana tunazidi kupiga naye mastori. Labda Sheme, tumesikia gharama ni kubwa sana labda. Kwa upande wako uliwahi kufikiria kama unaweza kavaa vitu kama vya hiyo bei ambayo nimesikia ama vipi?
Hamna.
Hapana. Unajisikiaje sasa baada ya wewe kuvivaa sasa hivi?
Amani tu.
Bwana, nataka niwapishe kwanza mpokee zawadi au sio bwana? Mpaka sasa hivi kuna watu ambao wamesikia mabei hapo, kumeshatajwa malaki 8, mamilioni 2 hapo. Labda kuna watu wametamani kujua jina lako labda.
Kashin.
Majina zuri.
Mrs. Ide.
Mrs. nani?
Ide Fons.
Bwana Mrs. Idefonse nilikuwa naye hapa, Mrs. Idefonse na tulikuwa tunapiga mastori sana. Labda Sheme, neno moja basi kwa marafiki zako ambao yani umeweza kualika afu hawajafika.
Mtajie.
Marafiki zako ambao umewaalika afu hawajafika, neno moja kwao.
Haya ni wao. Kwa ufupi niseme tu Mungu awasamee. Maana wamekutana na matatizo kama hivyo yani.
Labda ambao wamefika sasa, neno moja kwao. Ambao wamefika.
Au nitaomba tu shukrani sana kwa waliofika.
Okay. Sasa basi niame upande wa baba, au sio bwana? Sasa tumalize na hii hapa, neno moja kwa marafiki zako ambao umeweza kualika afu hawajaweza kufika.
Wamefika?
Ya, yani ambao umewaalika afu hawajafika.
Unajua sijawaona wote jinsi walivyokuja. Kwa sijui nani amefika nani hajafika.
Okay.
Ya, kwa nitajua na kwamba nikiwaona tayari
Labda sasa ikatokea kuna mmoja hajafika, labda neno moja kwake.
Pia labda ni changamoto ambazo ametokea. Unajua aliyekuwa na mwili ndo ana matatizo, ndo ana changamoto mbalimbali. Kwa na shughuli au ya shughuli waga inazibwa na shughuli nyingine muhimu zaidi.
Labda kwa wale ambao wamefika sasa, neno moja kwao blaza.
Na
wale marafiki zako ambao wamefika, labda neno moja kwao pia.
Sasa Mungu awabariki sana na tuzidi kushikana mkono. Kiukweli singeweza bila wao, pia walikuwa karibu na mimi sana kuanza mwanzo hadi sasa hivi, hadi pia wanaonekana hivi. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu, na pia niwaombee tu baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Na pia kwa wale mashabiki wa One Day Yes TV ambao wamekutembelea kwa siku ya leo.
Mbarikiwe sana. Kwanza ni kama Mungu amewaita mje, na ningeomba tu Mungu azidi kuwahimiza ama kuwapatia nguvu ya kuendelea kufanya kazi kama na hiyo.
Asante sana, ulikuwa nami Saki kama Saki nyuma kamera, yuko mwanangu sana na nimemaliza kibishi, au sio bwana? Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.